Kabla sija yaleta hayo maneno machache kwako na kabla sijamwalika Pastor Magi atuendeleze hapo pengine, ninayo ripoti. Geukia mwenzako mwambie maombi yako yashafika. Mwambie tena, praise the name of the Lord. Ikiwa tarehe 18 Mungu alitimiza kama vile alivyosema. Praise the name of the Lord. Mwaka huu tulipokuwa tunaruka, Mungu alitupatia Jeremiah 26 and verse number 24. Tunaweza tukawekewa kidogo. Jeremiah 26 verse number 24. Hapa ni wakati ambao Jeremiah alikuwa ametabiri, na tumeibiwa wimbo hapa wa Jeremiah. Na wakati alimaliza unabii, watu wakamshika na ili waweze kumuua. Na Biblia inasema ya kwamba hapo mbele kuna mtu alikuwa ametoa unabii, alikuwa anaitwa Uria. Na wakati Uria alitoa unabii, maana watu hawakuwa wanataka kusikia vile Mungu anasema, walitaka kumuua Uria, lakini Uria akakimbilia Misri. But Bible inasema eti mfalme alituma watu mpaka Misri, wakamwendea Uria, wakaja mfalme akamuua Uria. Naye Jeremiah alipotabiri, wakaamua kile tulifanyia Uria ndio tutafanyia Jeremiah. Praise the name of the Lord. Lakini Biblia inasema namna gani? Lakini mkono wa Ahikamu mwana wa Shafani ulikuwa pamoja na Yeremia, wasimtie katika mikono ya watu wamuue. Praise the name of the Lord. Bwana akasema ya kwamba vile alituma Ahikamu. Ugeukie mwenzako mwambie Ahikamu. Mwambie tena. Labda ashiki vizuri. Mungu alipotuma Ahikamu, Bible inasema ya kwamba akazuilia watu kumuua Yeremia. Ahikamu alikuwa mfanyikazi na mfalme ambaye alikuwa na pawa nyingi sana. Kwa hivyo neno lake moja lilizima ubaya na mipango na maneno yaliyokuwa yamenenwa na watu, na mipango yao ikasabaratika. Sasa this year Mungu akasema nini? Ya kwamba atamtuma huyu Ahikamu kwa ajili ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Mipango itapangwa na watu watataka kutumaliza. Watu watataka kufanya mambo kinyume na matarajio yetu. Lakini God alisema atatuma Ahikamu. Ahikamu akamuita nani? Mighty man. Praise the name of the Lord. Na katika mahubiri yetu, demonstration yetu ya mahubiri ya siku ya leo, amen, tuliona vile mighty man atapita na mashida yetu this year. Praise the name of the Lord. Kwa ajili ya wale hawakuweko. Amen. Situite yule mtu alikuwa anasumbua watu, alafu tuite mighty man waone vile alipita na mashida za watu, alafu ninene hayo mambo mengine nimalize. Amen. Mtu wa Mungu, sikuje hapa. Watu wale ulikuwa unafungia njia wako wapi? Si wanajijua? Si wakuje hapa tufanye vile tulifanya. Na kama ingewezekana makao angetafuta hako ka script mahali ambapo kako kwenye video yetu ya New Year. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa huyu, amen, Mungu alisema this year, chochote ambacho kitajaribu kusimama mbele yako, we lose. Usifike mahali Mungu anataka ufike. Mungu atapita na hicho kitu. Mungu atapita na hayo mashida, atapita na hayo matatizo.
Sasa huyu ndiye alikuwa amesimama kwa wakati huo, eti anazuilia hawa wasiende kule wanaenda. Lakini wakati alikuwa anawazuilia, mighty man alichomoka mbele yao. Amen. Akachukua shida hii, sasa tunaita shida. Amen. Siku hiyo tuliita, inaweza tumika kama pepo ama shetani, lakini tulimuombea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa wakienda, anasema hawa watumishi hawawezi wakafika kule ambako wanaenda, wanataka kwenda ng'ambo ile. Lakini wakati walikuwa kwenye safari, mighty man aliwapita mbio, huyu akizuilia alimuinua. Hebu uone vile mighty man alifanya. Hallelujah! Na hawa, amen, wakaendelea na safari yao bila matatizo, maana shida yao imeshaondolewa. Sema yes. The year 2024, vivyo ndivyo Mungu atapita na shida zako. Kuna mtu ambaye anaitwa mighty man, atachomoka katikati yako na shida, atapita na hiyo shida. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Sasa Ahikamu alikuwa ni mtu mwenye nguvu, alikataa. Na ili ujue Mungu hufanya kazi, tena akatunenea na Jeremiah 1. Amen. Ilikuwa Joshua 1:5. Joshua 1:5. Tuweke Joshua 1:5. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu tusome na wewe. This year, mwaka huu, hata kama ni mchawi, hata kama ni mganga, hata kama ako ofisi gani, hata kama anaitwa nani, Mungu alisema hivi, hakuna atakayeweza. Tuwekee hiyo ingine, hiyo tafsiri ingine ya Kiswahili. Hii inasema kushindana. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri, maana watu wamekuwa na watu ambao wanashindana na wao, lakini Mungu anasema mwaka huu hakuna mtu yeyote atakayeweza. Haya, tusome hii. Hakuna mtu yeyote atakayeweza siku zote. Praise the name of the Lord. Na Mungu akasema ya kwamba yeyote atakayejaribu, Mungu atapita na yeye. Praise the name of the Lord. Huu ni mwaka ambao Mungu hatawasamehe maadui wako, hatawasamehe wanaopigana na wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Isaiah 54, Isaiah 54 verse number 15. Isaiah 54 verse number 15. Inasema hivi, tazama, hakika ikiwa utashambuliwa na yeyote, haitakuwa kwa shauri langu. Yeyote atakaye kushambulia ataanguka kwa ajili yako. Praise the name of the Lord. Huu ni mwaka wa ushindi. Praise the name of the Lord. Na wakati Mungu aliongea haya maneno yote, tukaamini, tukaomba na tukakubaliana ya kwamba hivyo ndivyo Mungu atafanya. Tukaja kwenye madhabahu tukatoa sadaka ya mwaka ukianza. Tarehe 4, Bwana atukuzwe. Tarehe 4 nikapigiwa simu na mwenye hapa na akatuambia huu ndio mwezi wetu wa mwisho kuwa hapa, anataka tuhame na yeye ajenge huu mwezi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ukatuombea na sisi tukaingia kwenye maombi. Baada ya kuingia kwenye maombi, a mighty man ama woman, Wacha tumuite man, akachomoka. One of my friends akachomoka. Nilipomwambia aliniambia hapana, hebu nipatie namba ya mwenye hapo, simjui lakini nipatie namba. Maana kuna kitu nimesikia Mungu ameniambia na kuna kasaudi nasikia. Yeah. Kuna kitu nimesikia Mungu ameniambia, nikampa namba. Huyo my friend akaenda kwa huyo mtu. Na sisi tulikuwa kule BTL, tulikuwa tumeenda maombi BTL, na wale wengine walikuwa fasting, walikuwa naomba, na tumezunguka Kiambu tukitafuta mauanja, tumetafuta zingine tumepata, zingine tunaambiwa gojea. Praise the name of the Lord. Lakini saa 10 mighty man anaitwa Ahikamu kwa ajili yetu akaniuliza, Bishop, uko wapi? Kamwambia niko maombi BTL. Akaniambia tafadhali tupatane kanisani kwako na ninakuja mgeni. Praise the name of the Lord. Alipokuja alikuja na mwenye hapa. Akatuambia, akaniambia, kwa nini nilikwambia uhame na haujahama? Unajua umenikwaza na unanikasirisha. Praise the name of the Lord. Kamwambia kazi hii na mwenyewe, na mwenyewe hajanionyesha nitaenda wapi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ahikamu akaniambia tushaongea na huyu mzee, na mzee akaniambia kwamba, praise the name of the Lord. Kaambiwa mzee, sema kwa kinywa chako mwenyewe. Akasema Mûirûrî hajawahi kuwa shida kwangu na nimemuongezea 3 years. Hallelujah! I have a father who never ever fail me. Have a father who never ever fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages who never ever fail me. I have a father who never ever fail me. Have a father who never ever fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages who never ever fail me. I have a daddy who never ever fail me. Have a daddy who never ever fail me. Jesus is my daddy who never ever fail me. Rock of ages who never ever. Hello? Hello? Kwa hivyo wakati wowote Mungu akiongea, shika neno. Ambia mwenzako shika neno. Mwambie tembea na neno. Praise the name of the Lord. Maana tuliambia Mungu ya kwamba Mungu ako wapi mighty man kwa ajili yetu. Mungu akatumana. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu alitumana, kuna watu ambao walikuwa hapa na tulikuwa katika maombi. Baada ya kumaliza kuongea na huyo mzee kwenye ofisi yangu, Bwana apewe sifa. Huyo rafiki yangu akawaita ili tuweze kushukuru Mungu pamoja. Wakati tulikuwa tuna worship, nilipowaambia watu wa Mungu tunataka tuibe pambio moja alafu tushukuru Mungu kwa sababu ya kile amefanya, nikawaambia vile amefanya. Hakuna mtu aligojea pambio. Wote tulianguka huku, kaanza kulilia Mungu. Na yeye huyo mwenye hapa akaja hapa akapiga magoti. Hata yeye akaanza kulilia Mungu. Na akatuambia huku sio kwangu, huku ni kwa Jehova. Amen. Bwana asifiwe. Mimi nimepatiwa tu niangalie, huku ni kwa Jehova. Akaniwekelea mikono, na kwa sababu ni reverend akaniombea, na akaombea hili kanisa na akaombea watu wa Mungu. Tuna Mungu mbinguni.
Shangwe na vigelegele. Gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ, gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩke tondũ nĩ manene, ũndutĩte kũraya Mwathani ngĩgakinya haha ĩ, ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ, gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene, ũndutĩte kũraya Mwathani. Sikia hii nikimaliza, maana sihubiri zaidi ya hapo. Kile naweza nikakwambia ni hiki. David wakati alichukua ufalme na amepewa na Mungu na ni yeye alimuanoint. Kwenye kitabu cha Samuel 21 Bible inasema kukawa na njaa miaka 3.5. David akataka kujua kwa nini Mungu ukanipatia ufalme alafu kuwe na hii njaa yote. Si wewe ni Mungu ambaye unabariki. Mafuta umenipaka, lakini haya matatizo yametoka wapi? Bible inasema ya kwamba David akautafuta uso wa Bwana. Praise the name of the Lord. Alipokuwa anatafuta uso wa Bwana, verse 1 ikimalizia Mungu inasema ya kwamba Mungu akamtokea akamwambia Daudi, haya matatizo yote unaona si yako, lakini aliyekutangulia mbele anaitwa Sauli, ndiye ameleta haya matatizo yote. Praise the name of the Lord. David akamuuliza kwani alifanya nini? Akamwambia Sauli alimwaga damu ambayo haikuwa na hatia. Amen. David akauliza Mungu nifanye nini? Akamwambia nenda kwa watu wanaitwa wa Gibeon, uende uwaulize, maana ni wao walimwaga damu yao, na wao ndio waliniambia nisiachilie mvua kwenye hii nchi. Uende uwaulize utawafanyia nini. Bible inasema ya kwamba David akaenda kwa Gibeon akawaambia, nimekuja kwa maana kuna kitu Mungu ameniambia. Naomba mniambie kile nitatoa ili mbariki taifa la Bwana liache kuteseka chini yangu. Praise the name of the Lord. Wakasema, David, hatutaki pesa wala kile unadhania hatutaki. Tunataka tu tupatie vijana 7 wa nyumba ya Sauli, tuwatundike msalabani, tutasikia vizuri, tuibariki nchi. Na wakafanya hivyo. David akafanya hivyo, kawapatia, wakachukua hao vijana wakawahang kwenye miti. After hiyo mvua ikanyesha na njaa ikaisha. Praise the name of the Lord. Neno lile nimeleta kwako ni hili, na ni fupi sana, maana ni neno la unabii. Leo nimevaa viatu vya nabii. Praise the name of the Lord. Chochote Mungu amekupatia, alafu shetani akakufuata na akaleta matatizo kwenye hicho kitu, aidha ni kazi, aidha ni ndoa, aidha ni watoto, Mungu atakuonyesha kile utafanya hilo tatizo liishe na liondoke. Haleluya! Ninasema hivi, sikia tena, ya kwamba Daudi, Mungu alisema siwezi nikakupatia ufalme alafu uteseke kwa kitu ambacho haujui. And you are my friend. Nitakufunulia siri kile kilifanyika na kile nawe utafanya. Haleluya. Na wenye watakuambia kile kilifanyika na kile utafanya bado wako kwenye hii tu nchi yako, nitakudirect kwao. Praise the name of the Lord. Msichana mmoja akasoma vizuri na akaajiriwa kazi mahali, lakini akawa hapati promotion. Watu wanapewa promotion, wanaongezwa mshahara, anaachwa pale. Huyu msichana akaingia kwenye fasting kama David, akauliza Mungu, Mungu ulinifanikisha katika masomo, wengi hawakumaliza, Nilipomaliza ukanipa kazi, lakini kazi hii imekuwa stress kwa sababu hainitoshi. Pesa ambazo ninapata hazinitoshi. Kuna watu ambao wako na kazi lakini hiyo kazi imekuwa tatizo kwao. This year Mungu kuna kitu atafanya. Praise the name of the Lord. Huyu msichana akaambia Mungu, please nifunulie siri ya kutoka kwenye haya maisha ya mzunguko. Wakati alikuwa amelala, alisikia sauti inamwambia baiskeli, bicycle. Kashindwa bicycle na maombi na kazi yangu inakujia wapi? Mungu akamwambia nenda ushago kwenu, yule mzee utampata hapo, rafiki ya babako, ukamuulize kuhusu baiskeli na umwambie ulikuwa kwenye maombi na ulikuwa unaombea maisha yako, lakini ulisikia baiskeli. Msichana akatoka akaenda akapata yule mzee. Mzee kumuona akafurahi sana. Amen. Ili msichana akamwambia, sababu ya kuja, nilikuwa kwenye maombi, maisha yangu yamekuwa ya mzunguko na ninataka kuchomoka, lakini sijawahi chomoka. Kamwambia, lakini nikiwa kwenye maombi Mungu aliniambia baiskeli. Praise the name of the Lord. Hello. Saa hiyo hiyo mzee akacheji sura na akakasirika. Kamwambia, Mungu aliniambia nikuje nikuulize kuhusu baiskeli. Mzee akiwa na hasira kasimama akamwambia, yes, mlipokuwa mnasoma baba yenu kuna wakati mlifukuzwa shule, aliiba baiskeli yangu akauza, ndio nyinyi msome. Na mimi nilisema msome, lakini hayo masomo hayatawahi wasaidia. Halo? Msichana akalia wakati alikumbuka hii miaka yote ameteseka na hajui sababu. Akauliza mzee, naweza nikafanya nini? Kamwambia, nenda uninunulie baiskeli ile inaitwa Diamond, nitayabariki maisha yako na nifungue familia yako. Baiskeli ya 1000 wakati huo ndio ilikuwa inatoka. Alipoinunua akaileta. Mzee alipoichukua akatema mate na akasema, nendeni mfanikiwe na mbarikiwe. Wakati msichana alirudi kwa kazi, Muhindi alimwangalia akamuuliza, wewe na vile umekaa miaka mingi hapa, kwa nini uko level hii? Akamwambia, from today wewe ndio utakuwa manager, ofisi yako ndio ile. Haleluya! Maisha yake yakabadilika. Leo Mungu amenituma nikwambie, chochote kimezuilia uweze kufika mahali unataka kufika, Baba atakuonyesha la kufanya. Baba atakupatia ufunuo, na utakapochukua hatua maisha yako yatabadilika kabisa. Praise the name of the Lord. Nirudi kwa Daudi nikimalizia. Daudi wakati alifanya hivyo, Bible inasema ya kwamba kutoka hiyo siku njaa ikaisha na Mungu akaachilia mvua na nchi ikabarikiwa chini ya Daudi. Najua uko hapa na unateseka. Najua uko hapa na umeokoka. Na saa zingine unashindwa, kitu gani Mungu sijafanya ambacho ninafaa kufanya? Labda umeomba, labda hata umetoa sacrifice, umetoa sadaka, labda hata umeenda kwa milima, lakini mambo hayajabadilika. Mwaka huu kuna siri Mungu atakupatia ya mafanikio ya maisha. Oh my God. Inua tu mkono mmoja, sema, Jehova, nipe siri ya mafanikio ya maisha yangu. Sema tena, Jehova, nipe siri ya mafanikio ya maisha yangu. Haya, nimalize na huu ushuhuda. Tunaye mama anaitwa Mama Moses, na mama huyo ni mshirika. Na siku moja alisumbuliwa na vijana wake wawili sana, wamesoma, lakini wakaingia kwenye madawa ya kulevya, pombe na nini. Akaomba, wachungaji wakaomba, na akaona hakuna kitu kinabadilika. Siku moja huyo mama alichukua sadaka. Bwana asifiwe. Akachukua sadaka.
Akaita Moses na akaita huyo mwingine. Kamwambia Mungu, nataka kuishi na mimi ni mtumishi wako, lakini hao watoto wamenisumbua, wamenitesa. Siku ya leo, kama vile nikitoa sadaka sitakagi kujua imeenda wapi na sitakagi kujua imefanya nini. Leo hao watoto wangu na kupelekea kwenye altar kama sadaka. Wewe uliyenipa hao watoto, ujue vile utafanya na wao. Unipe amani, amen, na uwezo wa kuendelea na maisha yangu. Akachukua ile sadaka, akaenda akaiweka kwenye kikapu, akaita Moses na akaita huyo mwingine, na akaambia Mungu ya kwamba nimewaacha mikononi mwako. Saa hii tunaongea na wewe, ni mama rafiki yangu sana. Vijana wake wote wawili waliokoka, na saa hii tunaongea na wewe hata mmoja hakai Kenya, ako ng'ambo. Hello? Amen. Inua tena mkono, sema Bwana nipe siri ya mafanikio yangu, mafanikio ya watoto wangu, mafanikio kwa kazi yangu, mafanikio kwa mambo yangu. Mwaka wa 2024 Mungu atakupa siri ya mafanikio. Umeshika? Inamisha uso wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya hao wote ambao wamesikia huu ujumbe. Nimewakumbusha vile ulivyosema kuhusu mwaka mpya, na wengine hawakuwa, lakini wamejua this year utatuma Ahikamu, mtu ambaye anaitwa Mighty Man, atapita na shida zao, safari zao hazitakwama. Hawa ni wale wanaitwa unstoppable. Biashara zao hazitakwama na mambo yao hayatakwama. Bwana, jambo lingine umeniambia niwaambie ni ya kwamba utawapa siri ya mafanikio. Baba, ninaomba kila mmoja aliye hapa patie siri ya mafanikio ya maisha yake. Baba, mpatie siri ya mafanikio ya familia, patie siri ya mafanikio ya biashara anayoifanya, siri ya mafanikio ili atoke eneo la chini aende juu, kwa maana unaweza na wewe ni mwaminifu. Baba, ninaomba uwaponye wagonjwa, naomba uwafungulie watu milango, fanya mambo ya ajabu, utukufu na heshima zikurudie. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pe Yesu makofi.